Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Usiku wa East, yes, East Carnival. Mmoja wa wasanii ambao anaweza kuperform usiku wa leo ni Amber Lulu, kama ambavyo unamuona yuko vizuri kabisa. Amber Lulu, mambo?
Sorry.
Mambo. Mambo.
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Mbona kama umepoa hivi?
Nimepoaje?
Unajibu kipole.
Ulikuwa unataka nichanganyikiwe unifanya sijakuelewa.
Ah, bidi uchangamke.
Aya, okay, mambo poa, vipi? Mko sawa?
Okay, anyways, umejipangaje?
Sorry.
Umejipangaje?
Kujipanga vipi?
Stage.
Kujipanga stejini kutokana na washabiki wanasema nini. Yaani mimi nikipanda stejini ndo najua watu wanataka nini.
Okay.
So naweza kapanga kitu changu na mwingine, yani na watu hawataki hivyo, naenda na vibe ya watu.
Okay. Ni vitu gani ambavyo unavizingatia kabla ya kwenda kwenye stage?
Yes. Kumiliki stage na kwenda sawa na watu ambao wanataka mimi nifanye kitu.
Okay.
Mimi nasikizaga sana mashabiki zangu leo chochote.
Okay.
Yes.
Anyways, tumeona baadhi ya wasanii kama Jux wao kupigiwa simu, ilipostiwa tu post kwenye Instagram ndo wakajua kuwa wao wapo kumbe kwenye show. Wewe ilikuwaje? Uliapochiwa kwa simu au ndo vile umeona tu jina lako?
Huyo ni Jux, mimi ni Amber.
Okay.
Kuna vitu viwili tofauti hapo.
Okay.
Lazima nipigiwe simu. Huwezi kuniweka kwenye show kama hujanipigia simu. Hii ni kazi, hii ni biashara. Tunaishi kwa ajili ya vitu. Kwa nilipigiwa simu nikapewa taarifa. Mimi nimepigiwa simu mwezi bado. Kama mwezi mmoja before. Nikapewa pesa yangu na maana niona hapa. Huwezi kunipost kama hujanitaarifu chochote.
Okay. Okay, moja kitu ambacho nadhani umekuwa ukiongelea ni kuhusiana na support ambayo watu wamekupa. Support imekuwa ndogo sana. Kidesign kama unatamani kusapotiwa kivile. Unadhani kwa nini watu hawampi Amber Lulu support ile ambayo unadhani una deserve?
Sijakusikia vizuri.
Umekuwa ukiongelea kuhusiana na support, watu kutokupa support ile ambayo unastahili. Unadhani nini ambacho kinafanya watu wasikupe support ile ambayo una deserve?
Unajua unapoanza kufanya kitu kuna level fulani ukifikia, kuna watu hawapendi ufikie level hiyo. Wanataka uwe mtoto tu, yani uwe hivyo hivyo miaka yote.
Okay.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunapokuwa tunasoma zaidi, tunajua zaidi, tunaelewa zaidi. Sasa kuna stage ikifika mtu anaona nikimsupport atafika mbali zaidi.
Okay.
Ni vijiba vya roho ya uwivu tu.
Okay.
Lakini mimi nishaelewa binadamu niishi nao kwa engo ipi.
Okay.
So that's why nitaomba support na sipanic kwa sifanye nini, kwa sababu naamini nitafika pale ninapotaka kufika kwa ajili ya nguvu yangu.
Okay.
Yes.
Nadhani kuna watu hawapendi Amber Lulu watoboe na nini?
Hawapendi, wana wivu. Yaani binadamu amini kama wana wivu sana sana, wasanii wa kike wana wivu sana. Yaani wakishaona mtu mwanzoni watakusupport kuonyesha kama uko na wewe. Ila akiona kuna level fulani na wapita hawawezi kukusupport tena. Sababu wakiamini kwamba unachukua nyota zao au unawaficha wao, lakini hamna, kila mtu ana riziki yake. Kwa mimi huaga ndo naomba support, lakini usiponi support it's okay. Kwa sababu wewe sio Mungu, gai riziki, wewe sio mtu yoyote. Kwa Mungu akisema natoboa, mimi natoboa tu.
Okay.
Ni jitihada zangu tu ambazo zinafanya nifike pale.
Ni msanii gani wa kike ambaye uliwahi kuomba support yake labda kwa kumtumia cover kwenye WhatsApp ila post Instagram?
Sitakumpa ya time mtu.
Okay. Okay. Ni kweli kuwa Amber Lulu anaitamani nafasi ya Zuchu, ile support ambayo Zuchu anapewa?
Kila mtu anatamani kuwa juu. Kwa pengine natamani nafasi ya Zuchu, lakini siwezi kuwa Zuchu, nitakuwa mimi ili nifike pale alipokuwa mtu mwingine. Siwezi kusema eti natamani kuwa Zuchu, yani nichukue nafasi ya Zuchu. Haiwezekani. Kwa sababu hata yeye pia anajituma.
Okay.
Kwa star, yani natamani kufikia level za Zuchu, ila sitamani kuwa Zuchu. Kuna vitu viwili tofauti hapo hujaelewa.
Okay.
Yes.
Okay. Mapokeo ya ngoma yako mpya pamoja na Kayumba yakoje?
Mazuri, nashukuru Mungu. Meneja yangu MX na niko na meneja yangu mwingine, matokeo ni mazuri sana. Nashukuru Mungu, upepo unakuja sasa hivi.
Okay.
Yes.
Okay.
Bana Amber Lulu, ukijistiri unapendeza sana Amber Lulu.
Sorry.
Nasema ukivaa ushungi nani unapendeza sana. You look so beautiful.
Kama hapa jamani, mashallah, niolewe jamani.
Mrapo. Aha. Bana juzi mara nyingi umekuwa ukihangaika sana kwenye mahusiano Amber Lulu. Ukiwa na mtu tutajua, lakini pia ukiachana naye umekuwa ukiweka wazi. Wewe sio mtu ambaye unaficha ficha. Juzi nimeona umeposti za story unasema jamani nimechoka kuwa single. Kuna mtu tayari ambaye tulishampata?
No, kwa sababu nimekaa muda mrefu sana, kwa sababu nilikuwa nalea mtoto wangu.
Yeah.
Sasa hivi tarehe 12 afikisha mwaka. Kwa ni muda wa mama ambao kama una baba lazima ukae na baba tu mpaka mtoto awe sawa, awe simame. Yani huwezi kuwa ni mtu wa kuhangaika na wanaume wengine.
Yeah.
Nadhani nikisema hivyo mama wananielewa. Kwa ni muda ambao nilikuwa niko yani down sana, niko lonely, niko yani mtu fulani hivi, ili mradi kumlinda mwanangu ili awe sawa. Sasa hivi ana mwaka anatembea, kwa ni muda mimi kufanya mahusiano mengine, niko nashindwa kwa sababu nitafanyaje? Kwa sasa hivi ni muda ambao niko I'm free now.
Yeah.
Yes.
Amber Lulu, ni kitu gani ambacho hatukipendi mtoto wetu awe na akifanye kwenye maisha yake?
Asifuate tabia zangu wala mimi sitaki kuwa role model wake. Kabisa. Yaani natamani mwanangu awe hata sister.
Kwa nini sasa?
Sitamani kabisa kwa sababu nilikopita mimi nakujua. Sio njia njema. Mpaka hapa kufika nimetumia nguvu nyingi na kujicontrol sana.
Okay.
Kupambana na vitu vingi sana mpaka kuwa mimi hapa nilipo. Kwa hiyo natamani nipate pesa nimtafutie maisha tofauti na mimi kabisa. Sitamani. Akikuwa huko yeye ndo atachagua kuwa nani. Lakini mimi kama mama yake sitamani kabisa. Yaani sitaki.
Okay.
Yaani hata nusu yangu asiifuate. Si mama yangu ndo role model wangu, hapana, sifanyi hicho kitu. Na interview najua ipo siku ataiangalia. Yaani asijaribu kuwa mimi. Ajaribu kuwa yeye kuna njia zake, sababu kila mtu ana Mungu wake alipozaliwa. Kwa natamani mwanangu awe mtu mwingine tofauti na mimi kabisa. Sitamani afuate chochote ambacho kinanihusu mimi.
Sawa.
Bana, wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka.
Hapana, hiyo ni misemo ambayo ukiikalili inafuata, lakini siamini katika hicho.
So kimfano mtoto wako akaamua yuko kupata wewe. Yaani mwenyewe kaamua.
Haiwezekani, lazima kuna mazingira nitamjengea asinifuate mimi kabisa.
Lakini hauwezi kuzuia mitandao nowadays.
Siwezi kuzuia mitandao, ila mimi naweza kuzuia psychology ya mtoto unavyokuwa naye na unavyokaa naye ndio yeye anavyokuwa. Kwa hiyo sitamani haya mazingira ambayo niko nayo nimletee mwanangu nyumbani, kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa. Katika mahusiano yaliyopita nyuma ulikuwa ni mtu ambaye unalalamika sana. Unayajutia kwa namna moja au namna nyingine ile mahusiano yaliyopita nyuma kabla ukawa single?
Najuta sana. Na sipendi kukumbuka. Sababu yananiumiza sana na hadi kisaikolojia. Kwa hiyo sitamani kukumbuka, sitamani kupita tena nilikopita. Yaani mpaka sasa hivi sitaki mwanaume msanii, sijui anayeimba, sitaki nini. Nataka mwanaume ambaye anaenda ofisini asubuhi, tunakutana jioni. Yaani ni hata mchungaji naweza nikaolewa naye. Nilivyochoka mahusiano ya mitandao na wasanii.
So akitokea hata mwanaume anakupenda labda umri imeenda, unasema masponsor uko tayari.
Nakubali hata mzee wa miaka hata 72. Kwa sababu mimi ni mtu wa kutulia, nataka kutulia kiakili niwe sawa. Kwa sitaki tena mwanaume kuniendesha, kunifanya kama nini, kunipiga, kunidhihaki, kunifanya nisifanye kazi zangu, kunipa stress, kunipa nini, yani ndio sitaki. Hata kama kunipa stress ni za kawaida, basi sio vile katika situation ambayo nimetoka.
Hebu tutajie sifa za mwanaume ambaye pengine yuko mtaani ama yupo kazini anataka kukuoa.
Nataka tu ni mwanaume ambaye hayuko kwenye mtandao, hayuko kwenye nini, ila ana akili nyingi sana, anaweza akaniambia baby fanya hivi na tukapata hela. Nataka mwanaume hivyo.
Bana Amber Lulu, ilikuwa leo nadhani nimeona umeposti tena, mimi shabiki yako sana.
Asante.
Nakufuatilia sana. And that's why najua kila ambacho unaposti. Leo pia nimeona umeposti picha yako fulani hivi ambayo look so pretty. Ukasema jamani na uzuri wangu wote, alafu aje mwanaume ambaye hana pesa. Kweli?
Kama una hela, huo na mawazo ya kupata hela. Siwezi kukaa na kichwa box mimi, no. Kama una hela, huo na mawazo tupate hela. Una hela, una mawazo, king'asti, ninunue laba, ninunue suruali mama, ninunue shati. He? Una tena kunisaidia? Hapana, sitaji mwanaume hivyo.
Lakini si unataka mwanaume ambaye mtaweza kuishi vizuri, kulea mtoto na nini?
Vizuri clean, lakini sio mwanaume tegemezi, hapana. Hiyo nayo itakiwe ionekane hivyo. Usio mwanaume yani nikununulie laba baba, nikununulie boxer, nikufulie, nikulishe, kodi nilipe, kila kitu nifanye, jamani. Hapana.
Lakini baba mtoto wako anajiweza sana Amber Lulu. Inakuwaje?
Anajiweza of course na anamhudumia mwanae vizuri. Ile katika hilo siwezi kumsema vibaya.
Yeah, for sure.
Anajiweza kwa upande wake. Ile kuna vitu tumeshindana labda tabia au kuna vitu tuende sawa. Sisi sio watu kugombana, sababu si watu ambao tunaelewana sana. Hata kama tumeachana tutaongea vizuri, tutakuwa washikaji na tutacheka. Ndio maana hujawahi kusikia mimi naenda sehemu nasema si baba mtoto wangu, sijui nini, hapana. Kwa sababu ni watu ambao ni my best friend. Kwa tunaelewana vizuri, tunaongea vizuri, ni mwanaume wangu, ni baba mtoto wangu, alinizalisha, kwa nitaendelea kumheshimu katika hiyo situation. Siwezi kumsemea vibaya kabisa. Na mtoto wake anampenda na anamhudumia.
Okay.
Mtoto mwingine anapata lini sasa Amber Lulu?
Mtoto wa nini vipi?
Mtoto mwingine
Mtoto wangu ndo kwanza tayari kumnambia na mwaka mtoto wa nini? Utanisaidia kulea ndugu yangu? Labda unanisaidia, mbona sielewi.
ndio unakwenda hapa.
Okay, DP profile picture ya Instagram ya Diamond Platinumz ilikaa kwa muda mrefu sana kwenye Instagram account yako, lakini sasa hivi umetoa umeweka picha yako ya cover ya nyimbo yako mpya pamoja na ndugu yetu Kayumba.
Mwambie mtangazaji mwingine yule. Naomba nisigombane naye.
Kuna baadhi ya comments, kuna mtu mmoja alicomment akasema hivi, Amber Lulu anaonyesha sana support kwa Diamond. Je, Diamond anaonyesha support kwa Amber Lulu? Hii imekaaje?
Mtu kumpenda mtu au kukusapoti mtu ni maamuzi yake. Kwa mfano wewe ukinipenda mimi kwa unanipost, lazima nikujibu au lazima nifanye unachofanya.
No?
That's ni miamko ya mtu. Akijisikia siku anataka kunisupport Kwa mimi I like that Diamond hivyo. Lakini sio kwamba eti nikimpost yeye anipost.
Okay.
Nikimweka DP naye niweke DP. Hapana.
Ulishawahi kumapproach labda kwa ajili ya collab?
Kumapproach vipi?
Kufanya naye kazi nyimbo moja?
Kila kitu kina yeye na management, mimi na management. So kila kitu kina taratibu zake. Hatuwezi kufuatana kisha hey, nataka Diamond, nataka sasa collab sasa kisa nakaa na wewe jamani. Hapana.
Okay.
Ni process.
Speak about kazi zako, labda ushie kumuomba ile support. Sio mpaka ya kusupport, kumuomba ile support bana bro, share to me.
Yaani chochote ninachoonyesha mpaka sasa hivi yani ni kwamba namkubali, kwa wote asiamua pia itokee, lakini mimi still namkubali.
Okay?
Yes.
Sawa, labda kuna kitu chochote ambacho si labda unahitaji kwa Diamond labda kusaidia kwa career yako ya muziki.
Of course kuna kunipush, mimi mwenyewe nataka kuwa noma. Wewe unanionaje? Mwenyewe nataka kuwa kiboko. Sasa mtu kama yule lazima akusupport, sababu nikashafika mbali na connection nyingi na watu wengi. Kwa that's why tuko naye, hata Harmonize pia naye ana vitu kama hivyo, tuwe na watu karibu ili tufike mbali. Unaweza kuwa unaimba sana, lakini